Akiwa na uzoefu wa kuwa makamu wa rais kwa zaidi ya miaka 5 sasa, Samia Suluhu Hassan amemrithi John Magufuli aliyefariki dunia juzi. Kwa mujibu wa katiba ya Tanzania, Samia ameapishwa kuwa rais kwa muda uliobaki katika kipindi cha miaka 5, yaani mpaka mwaka 2025.
Ya Tanzania. Kwa muda uliobaki cha miaka 5, mpaka mwaka 2025, kutekeleza majukumu yake mapya
Ili kutekeleza majukumu yake mapya kwa kushauriana na Chama cha Mapinduzi, atapendekeza jina la makamu wa rais na uteuzi huo utathibitishwa na bunge kwa kura zisizopungua asilimia 50.
na Chama Mapinduzi, jina la makamu wa rais, na uteuzi huo utathibitishwa na bunge kwa kura zisizopungua 50%.
Kwa sasa Samia ndiye mwanamke wa kwanza kuwa makamu wa rais na pia kuwa mwanamke wa kwanza kuwa rais.
Sasa Samia ndiye mwanamke wa kwanza kuwa makamu wa rais wa kwanza kuwa rais.
Amekuwa rais wa pili wa Tanzania kutokea Zanzibari baada ya Ali Hassan Mwinyi aliyeiongoza kuanzia mwaka 1985 mpaka mwaka 1995.
Rais wa kutokea Zanzibar baada ya Ali Hassan Mwinyi aliyeongoza kuanzia mwaka 1985 mpaka mwaka 1995.
Samia aliyezaliwa Januari 27 mwaka 1960 visiwani Zanzibari, amekuwa rais wa kwanza wa Tanzania kuongoza serikali baada ya mtangulizi wake kufariki akiwa madarakani.
Alizaliwa Januari 7 visiwani Zanzibar. Rais wa kwanza wa Tanzania kuongoza serikali wake akiwa madarakani.
Samia alisoma shule kadhaa za msingi kabla hajahitimu Mahonda iliyopo Unguja mwaka 1972, kisha akajiunga na sekondari Ngambo ya Lumumba hadi mwaka 1975.
Samia alisoma kadhaa za msingi kabla hajahitimu Mahonda 72, kisha akajiunga na sekondari Ngambo Lumumba hadi 975.
Mwaka 1977 Samia alijiunga na taasisi ya fedha na utawala Zanzibari, alikotunukiwa cheti cha takwimu na kuajiriwa na Wizara ya Mipango na Maendeleo.
Mwaka 1977 Samia alijiunga na taasisi ya utawala Zanzibari, cheti cha takwimu na Wizara ya Mipango na Maendeleo.
Baadaye alijiendeleza katika taasisi ya Maendeleo na Utawala Mzumbe, ambayo sasa ni chuo kikuu kwa stashahada ya utawala.
Baadaye alijiendeleza ya Maendeleo na Utawala Mzumbe, ambayo sasa ya utawala.
Mwaka 1978 Samia aliolewa na Hafidh Ameir ambaye wakati huo alikuwa ofisa kilimo, na mwaka 1989 alijiunga na Chuo cha Taifa cha Usimamizi na Utawala wa Umma cha nchini Pakistan kwa masomo ya utawala, na mwaka 1991 alienda kusomea utawala kwa viongozi katika chuo cha Hyderabad nchini India.
Mwaka 1978 aliolewa na Hafidh Ameir ambaye wakati huo alikuwa ofisa kilimo, 1989 cha Taifa utawala wa umma Pakistan masomo ya utawala 91 kwa nchini India.
Mwaka 1992 Samia aliajiriwa na shirika la mpango wa chakula duniani, kisha akaenda chuo kikuu Manchester, Uingereza kwa masomo ya stashahada ya juu ya uchumi.
Mwaka 1992 na shirika chakula duniani, kisha akaenda Uingereza ya Pia ana shahada ya umahiri maendeleo ya uchumi
Samia pia ana shahada ya umahiri katika maendeleo ya uchumi aliyoisoma Chuo Kikuu Huria cha Tanzania na Chuo Kikuu cha Southern New Hampshire cha Marekani.
cha Tanzania cha Marekani.
Mwaka 2000 Chama cha Mapinduzi kilimteua kuwa mwakilishi kupitia viti maalum, na akiwa kwenye baraza la wawakilishi aliteuliwa na Rais Amani Karume kuwa waziri.
Viti maalum la wawakilishi na Rais Amani kuwa waziri.
Mwaka 2005 aliteuliwa tena hadi mwaka 2010 alipogombea ubunge katika jimbo la Makunduchi alikoshinda kwa asilimia 80.
2005 tena 2010 katika jimbo la Makunduchi 80%.
Baada ya uchaguzi huo aliteuliwa kwa waziri wa ofisi ya makamu wa rais kushughulikia muungano.
Baada ya uchaguzi huo wa makamu wa rais kushughulikia muungano.
Mwaka 2014 Samia alichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa bunge maalum la katiba lililoandaa rasimu ya katiba mpya.
Mwaka 2014 alichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti maalum la katiba lililoandaa ya katiba mpya.
Jumapili ya Julai 12 mwaka 2015, Dr.
Julai mwaka 2015 John Magufuli mgombea wa urais wa CCM, kwa mgombea mwenza
John Magufuli alipoapishwa kuwa mgombea wa urais wa CCM, Samia alikuwa mgombea mwenza. Katika kinyang'anyiro cha ndani ya chama kilichoongozwa na Rais Jakaya Kikwete, aliyekuwa mwenyekiti alimwelezea Dr.
ya chama na Rais Jakaya Kikwete aliyekuwa mwenyekiti alimwelezea kiongozi mchapakazi
Magufuli kama kiongozi mchapakazi, makini na asiyependa uvivu. Kilimaliza makundi yaliyokuwa hapo kabla.
kilimaliza yaliyokuwa hapo kabla.
Kwenye kinyang'anyiro hicho, Dr.
Kinyang'anyiro hicho
Magufuli alipata kura 2104 ikiwa ni sawa na asilimia 87.08, hivyo kukabidhiwa bendera ya njano na kijani kukiwakilisha chama hicho, na baada ya kunadi sera vilivyo, CCM ilishinda.
kura 104 sawa na 87.0, bendera ya njano na kijani kisha chama hicho, na baada ya sera vilivyo CCM ilishinda.
Samia akaapishwa kuwa makamu wa rais.
Makamu wa rais.
Kutokana na kifo cha Dr. Magufuli, Samia sasa ameapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi kilichobakia mpaka mwaka 2025 utakapofanyika uchaguzi mkuu.
Sasa ameapishwa Muungano wa Tanzania kilichobakia mpaka mwaka 25 kufanyika uchaguzi mkuu.
Innocent Mashauri, Mwananchi Digital.
Innocent Mashauri, Mwananchi Digital.